Kuangalia neno la Mungu katika kitabu cha Song of Solomon. Songs of, simseme Songs of Songs. Songs of Solomon. Songs of, ama na ya Kiswahili naimbiwa aje? Wimbo ulio bora, eh?
Wimbo.
Wimbo kwa Kiswahili. Si ndio hiyo Song of Solomon ama Song of Songs? Na bado kwa Kiswahili wimbo ulio bora. Na huu wimbo ulio bora ni wimbo ambao si ati okay, kuna vile watu wana understand, but mimi nataka kamstari kamoja tu, just verse 2. Wimbo ulio bora ama Song of Songs 5 chapter 5 verse 2. Na tunaongelelea mambo ya power ya Mungu ikiwa ndani yako, vile unastahili kuwa ama vile inafanya kazi. Na huu wale watu wanaomba ama I mean hii message ama huu wimbo ulio bora sana sana inaongelelea mambo ya wapenzi wawili, but sisi hatuko kwa hiyo, tuko kwa power ya Mungu. Katika hiyo tu mstari wa pili neno la Mungu linasema aje? Nalikuwa nimelala lakini moyo wangu umacho. Sikiliza, mpendwa wangu anabisha. Ama kwa Kiswahili ingine inasema nini, Simon? I slept but my heart was awake.
Nililala lakini moyo wangu ulikuwa macho.
Yeah.
Sikiliza, mpenzi wangu anabisha.
Yeah, si ndio hiyo. Nililala lakini
Nililala lakini moyo wangu ulikuwa macho.
unaweza kuwa umelala lakini moyo wako, kama vile tunasema nilionyeshwa katika ndoto. Haikuangi ati ni bure, unakuanga ukionyeshwa ama ukinenewa. Unaweza umelala. Bwana asifiwe. Pastor Simon, umelala lakini unajikuta umeletwa hapa kanisani. Juu uko na Mungu. Haulalangi tu kama wale watu wanalalanga fofofo. Kuna ile usingizi mtu analalizwa kama ule wa Sauli. Saul alilazwa hata hakujua Daudi akikaribia achukue kibuyu na mkuki wake na akate vazi lake. Kuna usingizi wa kimapepo na kuna usingizi mwingine Mungu anakulalisha kama vile Adam alilalizwa hakusikia Eve akitolewa hapa. Na kuna ule usingizi ukilala unaenda kama mmoja ni Jacob. Jacob. Jacob alienda akalala mahali baada ya kuchoka, akasafiri kiroho, akaanza kuona ngazi imetoka juu imeteremka hadi chini. Malaika wanafanya nini? Wanapanda wakishuka. Ukiangalia sana sana watu wengi wanasema neno la Mungu linasema na nikawa kwa ndoto, nikawa katika maono. Unakuanga umelala lakini uko macho. Unaweza funga hii macho. Sijui kama hii kitu ushaistukia. Unaota mtoto akilia lakini ni kweli analia ya ukweli. Unajaribu kumunyamazisha kama uko kwa ndoto, na ni kweli mtoto analia. Na mahali utaamkia utakuta kweli analia. Ama unaitwa Waboi Grace. Ukiamuka unastukia kweli ni unaitwa. Unaambiwa amuke uende shule, amuka upike, amuka kumekucha. Ukiwa na nguvu za Mungu, hata ukilala kuna mambo itafanyika. Hebu angalia huyu mtu ambaye ni huyu alilala akafa kabisa, lakini mifupa yake ilikuwa sawa. Inafanya kazi ya Mungu kufufua watu. Anaitwa aje? Elisha alilala ile kifo. Alilala ile kulala kwa kukufa, but angalia mifupa yake bado iko hai. Nguvu za Mungu bado ziko. Bwana asifiwe. Tusilale usingizi kama wa Sauli. Tusilale usingizi kama wa Sauli. Wakati mwingine unaweza kuwa umewaza. Kuna wale watu huwaza, especially kama mtu for example amefiwa. Huyo mtu anakuanga na mawazo mingi sana. Mtu ambaye amepoteza mtu ama umepoteza mtoto, haulalangi. Saa zingine unakutanga tu mnaongea na yule mtu na alishaenda.
Ni juu spirit yako wewe yako macho yako iko sawa, uko na Mungu. Kuna mtu analalanga lakini in the spirit yeye hajalala, ako kwa maombi. Kuna wakati nilikuwa naambia mchungaji, yeye anaota akiwa na vingine na mimi naota na vingine. Tukiamuka kila mtu anasema ndoto yake. Namwambia na mimi nimeombea watu. Hata kuna ndoto niliota nikiwa nimevaa kola. Hizi nilivalishwa. Nilikuwa nafanya ibada mahali, watu waliishi kunidharau mpaka wakasema, mchungaji mmoja akasema, "He, kama huyu ni reverend." Niliambia Joseph, huyu ako level ya juu, ni mkubwa kuliko sisi. Nilijikuta mahali naenda, lakini watu walikuwa wananidharau mpaka ule mchungaji akawaambia, hapana, huyu ni mkubwa kutuliko, tumuheshimu. Niliambia mchungaji, najikuta nahubiri mahali, naombea watu, ama najikuta huku kanisani, lakini nimelala kwa kitanda changu. Usilale. Hata Yesu Kristo aliambia watu usilale. Yesu akaambia watu msilale. Shetani asije akapanda magugu ndani ya moyo wako. Na kuna watu wakiwa na power ya Mungu, ukilala uta sense. Spirit yako ita sense. For example, kuna mchawi. Saa hiyo ndiye anakutembelea, anakuja kukupatia chakula mbaya, ndiye anakuja kukunajisi, ama ndio huyo anakubeba, anakuonyesha anaenda kukuweka kwa shimo na akufunike. All of a sudden spirit yako inawaken, inaamsha ile mwili. Amka. Unastukia. Ulikuwa kweli unajaribiwa, nyoka ndio ilikuwa inatumwa ikuume, lakini umeamka kabla haijakuuma, maana spirit yako iko strong. Kile kitu ulikuwa unafanyiwa usiku hakikufaulu, maana uko na nguvu za Mungu, spirit yako iko na nguvu mpaka inaamsha mwili. Amka. Ninapigana peke yangu aje? Amka tupigane sasa. Ndio unaamkaga unaanza, hiyo roho ilikuwa inanifuata, haina uwezo, haina nguvu, maana umeamshwa. Maana ulikuwa umelala, uko na nguvu za Mungu na umelala. Samson alikuwa analala, na akiwa tu amelala, aka kamwanamke Kadelila kanamwambia Samson, ndiye hawa wanaitwa aje Wafilisti, eh? Wanakukujia. Maana yeye amelala lakini macho yake iko sawa, anaamuka na zile minyororo. Lakini kuna siku aliamua, wakati alipeana siri zake, nguvu za Mungu zikamuondokea. Sasa akawa ni kulala ile usingizi yote. Kama mtu alikuwa anaamuka, anaamuka na zile chuma, anatingiza zinatoka. Na sasa imefika mahali amejiachilia. Mpendwa, usijiachilie. Samson alijiachilia mpaka sasa wakati wa kunyolewa hakujua. Siku hizo zingine alikuwa anajua, alikuwa na sense. Hata kabla Delila hajamuita alikuwa anasikia footsteps za watu wanamkujia. Hata huyo akimuita alikuwa anamwambia, ulikuwa unafikiria nimelala? Hata hapa kanisani kuna watu huwa wanasinzia, lakini anasikiza, lakini mwili yenyewe imelemea, anasikiza. Ndio unastukianga anasema amen kwenye ya kufai kuwekwa amen. Hakuwa amelala. Bwana asifiwe. Kama sasa najua mtalala, msilale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri hapa tunasikia I slept but my heart was awake. Tusilale. Wini, usilale. Unaweza lala, lakini ukisikia kuna wezi wanakuja, kama uko na power ya Mungu utaanza kuota watu wanafungua mlango yako, na ukiamuka utawakuta. Hawatakuwa wamemaliza kubreak, ndio utawaambia nini, we mnafanya nini hapo? Maana Roho wa Mungu alishakuamsha juu mko connected na yeye. Bwana asifiwe. Kuna mambo huwa inafanyika katika ulimwengu wa kiroho, Mungu anatakanga kukuonyesha real. Ukiingia kule, unaingia kule. Ukilala hapo ndipo anakukamatanga, anakuambia na juu Simon tunatembeanga na wewe, njoo nikutembeze. Sasa ndio unatembezangwa kwa maadui zako, unaambiwa huyu ndiye anakufanyia hivi, huyu ndiye anakufanyia hivi. Huyu juu Mungu wetu ni wa kiroho, lazima akutembeze kiroho, maana anakuchukuanga ukiwa umelala. Usingizi mwili imelala but spirit yako iko sawa. Sasa mnatembea na yeye, anaanza kukuonyesha hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo tusilale usingizi.
Tuambie Baba, tupatie hiyo power, ati hata tukilala bado tuko sawa. Utajua adui akikuja kukutendea mabaya, hautakubali kukula chakula cha kiroho kile ambacho unapewa cha kimapepo. Wale wanafunguanga mdomo wako ukiwa umelala, utawagundua mapema, utaanza kuwaona, na kabla hawajafungua mdomo wako wakuweke, utaamshwa. Roho yako itaamsha mwili, hautafaulu. Na ndio unaonanga, unasikia mtu anasema nilikuwa naota nikifanyiwa hivi lakini sikufaulu. Why? Maana uko strong, uko na power ya Mungu. Demon zilipokukuvamia hazikufaulu kukamilisha mambo ile walikuwa wanafanya. Juu already spirit yako iko strong, iliamsha mwili, ukaamuka ukaanza maombi. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa hauna power ya Mungu, utasukia umelala, umeota, umeletewa nyama, umetafuna mifupa ukiweka kando, umeletewa hii umekula, umeletewa hii umejikuta unatembezwa na mapepo, mnafanya hivi, unapewa kisu hata ua unaua, unaamuka ukiwa umechoka, umetoka kufanya kazi, maana ulilala tu. Satani akajua hauna power ya Mungu, sasa akakuchukua mwili na roho zote. Sasa spirit yako inafanya kazi ngumu na inasababisha mwili uchoke. Ukiamuka unasikia unaamshwa, unajiachilia pande, sisikii kuamuka, sisikii unaamshwa, sisikii. Na hata ukiamuka ni kama uko mgonjwa tu, maana kwenye umetoka kwa ibilisi mlikuwa na yeye. Unasema pana ndo iko nani asubuhi. Juu ulilala, hauna nguvu ya Mungu. Nayo hii nguvu ya Mungu inatoka wapi? Nguvu ya Mungu itatoka wapi? Kwa maombi. Ukiomba utapata nguvu ya Mungu. Kaa mtu wa maombi, ndio uweke mwili wako, spirit yako iwe na power. Hata wale huwa wanafunga, haufungangi ndio mambo yako iwe sawa, unafunga ndio spirit yako iwe strong, na ndio utaweza kupigana zile vita ziko mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, kwa nini watu wanafunganga na bado mashida ziko? Haziishangi kwa sababu ya kufunga. Yesu Kristo hata kama alifunga haikuzuia asiende msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Utafunga, yes. Yesu alitoka mlimani akafunga, akaomba, na bado walimkujia tu na walimdungililia tu kwa msumari. Juu maombi ile Yesu alikuwa anaomba, hakuwa anaomba ati ndio wakikuja kumsurubisha hizo nyororo wanaenda kumfunga nazo zikatike, sijui waangaliwe na macho tu waanguke. Hapana, alifunga kwa sababu yetu. Sasa anaenda kusurubishwa na yeye mwenyewe alijua. Sasa hawa watu nimekaa na wao, nimejua ni vichwa ngumu Baba. Nimetenda miujiza hawakuniamini. Sasa hata kama ulinituma nikaja nikakaa na wao na bado hawaniamini. Kwanza wengine wananiita mkubwa wa kimapepo. Sasa na ndio ninarudi kule nyumbani, nitawaacha hata kama Roho wa Mungu atakuja kukaa na wao. Vile nimekaa na wao, nimejua kumbe Mungu ulikuwa umeamua kumalizana na mwanadamu. Juu nimekuwa na wao kama vile Esther alikuwa anatuambia, kuna watu tunasulubisha Yesu kila wakati. Yesu akiomba yale maombi alikuwa naomba pale, hakuwa naomba maombi ati sasa Mungu naomba sasa malaika wako wanikujie niende kama Elijah. Ilibidi apitie uchungu, na akijua mwanadamu mahali sasa anaenda kumwacha. Na sasa huyu mwanadamu nimejaribu kumuonyesha njia, na alijua hata akienda hawa wenye ameacha amewaambia spread the gospel kila mahali, wengine watachemshwa na mafuta. Alijua. Sasa akasema juu nimeshasema ulimwengu wote utajaa neno, mimi naenda, lakini kama nilikuwa na wao na nimewahubiria, nimetenda miujiza, hawakuamini, na wao hakuna mtu ataenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Maana kama mimi mwenyewe nilikubali kusulubishwa hivi, hakuna yeyote atapita aende hai, hakuna. Hakuna mtu ataenda soti kati ya mlango wa nyuma. Njia ni moja tu, Na utapitia hapo ukiweka signature. Na hata cheka. Hata wale walitutangulia walisahaulika. Niliwaambia juzi, wewe unaitwa nani? Wa nani? Wa nani? Walisahaulika. Sisi tunasikianga tu. Florence, wewe ni wa nani? Wa Gathuri. Gathuri wa nani? Wa Musinjo. Musinjo wa nani? Wa Kimani. Kimani wa nao? Wa Nguru. Wa Nguru wao? Wa Gathenge. Wa Gathenge wao? Kanafika hapo. Hao hata kama walilala, hata kama walilala Simon hao, plus sisi na wengine watazaliwa, na wale watazaliwa na akina Frank na akina Grace watapitia kwa Yesu. Na Yesu akatuambia tuombe. Tunaona akitoka mlimani anakuta watu wamelala, hata hawakusikia baba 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 Yesu akiomba huko, walilala. Akawaambia siwe muwe munaomba, muombe kila wakati. Juu alijua maombi tu. Chukulia hiyo kitu imeanguka chini. Maombi tu ndio itakayotoa mwanadamu katika hii shida. Yaani kukaa, alikuwa anamaanisha aje? Ukae ukiita Baba kila wakati, niite hata kama nitaenda. Wewe kaa tu ukitaja Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. At least ile demon ikisikia Yesu ameitwa na amekuja, haitaweza kukukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ingine nataka tuangalie katika mstari Psalms 92. Tuende Psalms 92, tunaongelelea mambo ya power ya Mungu ndani ya mtu. Psalms, kitabu cha Zaburi, mlango ni wa naitangwa 80 ama ni 92 eh? Twende hapo mstari wa 3 na wa 4. Zaburi 92
3.
3 and 4.
Kwa zeze yenye nyuzi 10 na kwa sauti ya kinubi. 4. E Bwana, kwa kuwa matendo yako yamenifurahisha, nitaziimba kwa shangwe kazi za mikono yako.
Oh, haleluya. Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda, kama vile unasikianga keyboard ikikilia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia. Nani huyo anaongea? Ni Daudi. Daudi alikuwa mcheza kinanda, na tunaona Daudi akicheza kinanda ndani ya Mungu. Si mnaona alicheza mpaka demons zinatoroka juu ya power ya Mungu. Hapa sasa tumetoka power ya Mungu. Kama umelala unafaa kuwa unajihisi. Sasa hapa tuangalie Brian. Saa hii Brian ndiye ako juu. Akimchezea Mungu vyombo akiwa ameamini Mungu na ako na power ya Mungu. Sasa hizo vyombo zitaweza komboa watu. Mjaiona watu wanakombolewa kupitia instrument? Kucheza tu keyboard watu wanaanguka, mapepo zinatoka. Inawezekana ama iwezekani? Hata inakuanga. Tushaiona ama inakuanga pia kwa praise team. Through worship. Watu wana worship, watu huku wanapona. Mtu anakuwa alikuja akiwa kilema, lakini juu ya worship, praise team mnamsikiliza. Worship ile mna worship kwa roho na kweli inafanya mtu anakombolewa akiwa mahali kwa kiti. Kama ni praise, una praise. Ukipraise ukiwa na power ya Mungu na ni ile ambayo umeiombea, umejiombea. Mpaka sasa una praise, sasa si kama praise. Unakuta watu katika kule kurukaruka, mtu amekombolewa, wengine wamejazwa. Na inawezekana hata hakuna mtu amewawekelea mikono. Kuna wengine pia mkiworship amujaita watu waje hapa waokoke, unakuta mahali utafungulia macho watu wamejaa, wanataka kuokoka. Why? Power ya Mungu ndani ya praise, power ya Mungu ndani ya kinanda. Mcheza kinanda, uamini Mungu, naye Mungu atashuka katika hizo vidole zako, kama vile alishuka wakati wa Daudi.
Cheza kinanda, mapepo zilikuwa ndani ya Sauli zinatulia ama zinahama. Watu wanafikiria kucheza vyombo ni kucheza tu. Sio kucheza tu. Hata kuna watu wanachukua vitu hivi kamera. Yeye kazi yake ni kuangalia, lakini amezama. Unakuta kamera iko sawa, lakini mwenye kamera analilia Mungu. Chochote unafanyanga ya Mungu, fanya kama umemaanisha. Na ukijua ya kwamba Mungu ndiye anaingilia, sio wewe. Hata sisi wachungaji kuwekelea watu mikono, ati wengi tunaamini mtu akianguka amepokea. Hata kuwa umesimama tu, just imani, unaamini, nimeamini. Tunaona maandiko inasema kuna yule akida wa polisi alikuja kwa Yesu na akamwambia, nena neno moja tu na mtu wangu atakuwa sawa. Anaamini hiyo. Haleluya. Wakati mwingine huwa anajaribu kuwatoa katika hii. Juu wengi wanaweza kosa kuomba, wawe wanatumainia tu mafuta. Ati nitatoa pepo na hii mafuta. Na hauna maombi ndani yako, haunanga hata nini, hauna neno, ni kurushia tu watu toka, toka. Lakini mahali unawaambia ni kama zinatoka zikirudi kwako. Najua shetani anapimanga, anajua hauna power. Sasa hata ukimrushia, mtacheza kama ile mchezo ya wasichana, unamrushia mafuta anafanya hivi, unamrushia anakuondokea hivi. Ama kama ule mtu anarushanga ngumi. Kuna ule anajua kuondokea ngumi na bado anakukuta tu. Anakugonga tu moja ya usingizi wa milele na milele. Kwa hivyo kwa vyombo tunaona pia power ya Mungu kwa vyombo. Even you can remember nikiambia Alex cheza. Saa zingine hizo vyombo zinamfikia Mungu. Mungu hupenda music. Hivyo tu. Hebu angalia, kuna music unaweza weka, unasikia power ya Mungu yenyewe. Hata ni vile tu nazungumza. Unaona hiyo imewekwa. Nawe uingie deep. Utajikuta wewe si wa kawaida tena. Utajikuta kuna itakusafirisha mahali. Music. Kinanda cha hizo kamba 10 kinapochezwa ndani ya Mungu kuna mambo inafanyika. Kwa hivyo kama chombo Daudi alicheza kikafanya mambo makubwa, wale wanacheza gitaa na vyombo na zile vingine, hata hizi microphone. Hujaiona mtu anashika microphone juu Mungu aliingilia kwa instrument, kila kitu ukishika tu na vibrate juu ya power ya Mungu. Na ndio unaonanga hizi vyombo tunanenanga hazichezeangwi. Mtu akikuja kucheza hizi vyombo na usherati, hata hizi zenyewe zitakwambia zinaunguanga zenyewe juu zinanajisiwa. Hii ni kitu kiko. Mtu akitoka kwa usherati na akuje kuguzaguza hizi huwa zinaungua. Hamujaijua hivyo? Zitakwambia. Juu ni vyombo takatifu za Mungu. Mungu hushuka pale. Kuna malaika hushuka kwa vyombo. Hamujaisikia wakati vyombo zinachezwa vizuri, hata hauimbi? Na ndio unakuta saa zingine kiongozi wa maombi ananyamaza, si ati amenyamaza, anaomba in the spirit, akijiconnect kwa hiyo key. Nayo hiyo key kama ndio inafanya tuzame. Naye maandiko, wewe mwenye kucheza vyombo usibadilishe hiyo key. Hiyo inapeleka watu kwa hiyo maombi, usibadilishe. Na usense, akiibadilisha mnatoka wote kwa reli. Mnashika kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uangalie, sio kukuja tu kanisa tu. Haleluya. Yombo tazama kazi ya Mungu, power ya Mungu ndani yako vile inafanya. Tunafikiria power tu ni hapa tu, pokea, pokea. Hapana. Unaweza hata ukapokea kukaribia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi vitambaa tukiziombea zinakuwa na power ya Mungu. Zinabebanga roho, zinabebanga. Na ndio unaona kama Jumapili nilikuwa naguzia vitu ambazo zinalete roho. Hata jana juzi tulikuwa tunaongea na Reverend hapa kuhusu nguo zile zingine tunavaa zinaleta spirit fulani, na kila nguo iko na power yake, rangi na power yake.
Kuna wale wanaamini nikivaa nguo ya red sasa ati malaika ndiye ameshuka. Anashukanga hata ukivaa ya black. Bora tu wewe mwenyewe uko na power ya Mungu. Ukivaa hata ile nguo ita sense hiyo power ya Mungu. Wale mitume wa Mungu walipokuwa wanarusha makoti zao watu wanaponywa. Sio makoti tu zilikuwa na power, ni power ile iko ndani yao mpaka imekamata nguo. Na watu wanajaribu kufake, huwezi fake muujiza wa Mungu. Mtu anajaribu kuweka zile demon pale, karoho fulani kaingia kwa kitambaa, unarushiwa, mnaanguka wote, ati tunaamini Mungu wako. Na yule mwenye anawarushia hivi hata maombi haombangi, hata uhusiano na Mungu hana. Msherati number 1. Alafu tunafikiria Mungu ni wakurushiwa tu watu hivi mnaanguka tu, ati ukianguka ni hivyo. Nisikize, maana hii itakusaidia. Itakusaidia. Leo ni mafunzo. Leo sio mahubiri na kufundisha. Na ukiona mtu analala mwambie usiniambukize. We kama hutaki neno kaa kando. Twende Second Kings. Second Kings. Second Kings. Wafalme wa pili. Mimi naongea polepole kwa hivyo msilale. 3. 3 mstari wa 15. Inasema nini? Second Kings
15. Lakini sasa nileteeni mpiga kinubi. Mpiga kinubi walipokuwa akipiga, mkono wa Bwana ukaja juu ya Elisha.
Yes, huyu ni Elisha anasema nileteeni. Hapa sasa si Daudi. Kuna mcheza kinanda mwingine, sijui kama ametajwa hapo kwa hiyo Biblia, ambaye sasa kuna vita ilikuwa imetokea. Kuna makings, wafalme walikuwa wamewekwa wapigwe, sijui wapigane na Wamoabu. Na tunaona sasa wakiulizana nani atatuambia. Kunaona vile watu walikuwa wanaenda mbele za Bwana kupitia kwa mtu wa Mungu. Na wakaambiana nani anaweza kuwa, wakasema Elisha yuko hapa. Na alikuwa ananawa mkono ama alikuwa anaoshwa mikono. Na katika ile kumuuliza kama watawini, maandiko inasema aje? Alisema aje? Elisha kuna maneno alisema, ukirudi pale nyuma, Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe. Yaani kuna vile after walikuwa wametendea Elisha vibaya, na Elisha hangefanya hivyo, I mean, alikuwa anasema kama sio hivi. Mnasikia vile anasema kama, anasema kama sio nini? Kama sio singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama. Kama sio huyo mfalme hangetazama huyu mwingine anasema. Na ndio naona anasema basi kama ni hivyo basi, ila sasa niletee mpiga kinanda. Akaletewa mcheza vyombo, kama vile niletee Brayo hapa. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake Elisha. Kama vile Simon anasimamanga hapa, Brian akicheza kinanda, Spirit ya Mungu inashukaga juu ya mtumishi wake. Hata inatushika hata sisi. Bwana asifiwe. Spirit ya Mungu ikashuka kwa mcheza kinanda, akacheza kinanda, nayo pia nguvu za Mungu zikawa zimeamuka tena na zaidi kwa Elisha. Hata kuenda kuhubiri, saa zingine tunaonanga mchungaji anaambia Brian, inua hiyo sauti. Vile anainua hiyo sauti, power ya Mungu inashukanga juu ya mchungaji. Unakuta ile power imetia lile neno linaletwa nguvu. Hata likitufikia halitufikii kama ni neno la kawaida. Not unless ukuange wewe ukuange in the spirit, ujue yale inafanyika mambo ya kiroho.
Anasema niinulie hiyo sauti Brayo. Na anapoinua sauti yeye hujisahau kuwa ako mbele zetu, ako mbele, hata akangi kujua mtasemaje. Anakuwa connected, inamsafirisha. Hivyo ndivyo Elisha alisema, nileteeni mcheza kinanda. Na yule kinanda, mcheza kinanda alipocheza, nguvu ya Mungu ikawa juu ya Elisha. Sasa hapa nisikize. Wakati mwingine unaweza kuwa, mnakumbuka asubuhi nikiwaambia, kama ni maombi, omba kama umemaanisha. Na ikiwa wimbo ndio inafanya unastukianga umezama, usitoke kwa huo wimbo. Kuna wimbo hata Mama Abraham ameshai praise, nani ya praise. Yeye amezama, wengine hawajazama. Yeye amemaanisha. Wewe unaangalia tu, anarukaruka tu, utamboeka. Lakini yule mtu ako in the spirit hawezi akaboeka. Wewe utakwazika lakini hawezi kwazika. Yeye amesafiri. Na kupitia kule kusafiri ameenda amekutana na Yesu ukiwa tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wimbo umeishi kuimba miaka na miaka, lakini leo umeuimba na njia ingine mpaka Mungu ameshuka kwa ule wimbo. Mungu anakuja anakutana na watu wake kwa ule wimbo. Watu wanafikirianga Mungu anakujanga tu kwa unabii na kuzunguka na kamguu kamoja. Mtaishi kutazama hapo na hakuji. Ndio Agnes. Mungu hakuji kwa kuzunguka na mandresi hivi ati tuone tukifanya ati ni Mungu. Hakuji hivyo. Mungu anakuja na njia mingi. Nani alisema aliangalia Mungu kama anakuja kwa earthquake? Alifikiria Mungu anakuja na earthquake. Kumbe Mungu hakuwa hapo. Akahisi upepo, kumbe Mungu hakuwa kwa upepo. Lakini kuna kasauti kalitoka kwa mwanya, kasauti kanyororo sana. Maana watu wamezoea. Ati unaangalia juu ukifikiria utaona kama vile ndugu yetu aliona Jakobo. Wewe unaangalia uone ngazi malaika wakishuka, hauoni kama hao. Unaweza ona hata jicho moja ikuangalia, utimue mbio na uende uite watu wa Royal Media wakuje wachukue juu. Ah, hii ni pepo. Esther, saa hii uonyeshwe maajabu, hautasema ni Yesu. Watu watasema ni pepo. Kila kitu siku hizi watu wanasema ni pepo. Wameinua pepo kuliko Mungu. Yaani hawajaona Mungu, wanaona pepo. Muujiza ukifanyika mahali wanakuwa kwanza Wakristo wa jameni wanakuwa na doubt ati hii na huyu pastor ni wa ukweli kweli. Yaani ushashusha Yesu. Hata kama ni fake, si uinue Mungu hapa. Tuseme Mungu wewe unatenda. Na kama huyo pastor ana fake miujiza, atamkuja, atamkata, amumalize mbele ya watu. Wewe inua Mungu. Wacha shetani asikie vibaya. Sijui kama ushaikuwa ukiwa mdogo unatengeneza kakitu na watu wakiuliza nani alitengeneza, wengine wanasema ni mimi, unasikia ni mimi, yaani unakwazika. Wanasema ni mimi, ni wao aje na ni mimi nilitengeneza. Shetani anasikianga hivyo. Wakati unashangilia Yesu hata kama ni kumbaya. Kwa nini kuna kuwa kumbaya? Saa zingine shetani analetanga majaribio. Mtukuze Mungu katika hayo majaribio, naye shetani apendangi hivyo. Anakwazikanga sana. Ukiambia Mungu katika huu ugonjwa, najua Mungu naumia, lakini jina lako litukuzwe. Ikiwa naumia ndio jina lako litukuzwe. Wacha niumie tu. Shetani anasikia vibaya. Tunaona wale watu walikuja ku encourage anaitwa nani? Job. Kuna mahali kama mwanadamu Job alianza kusikia ni kama anaenda chini, lakini naye Mungu akamtumia watu wa kumencourage. Mungu atakutumia kitu wakati unaenda chini. Ikiwa uko na power ya Mungu, ujikute unaenda kuzimia. Hata wachungaji huwa wanazimia juu ya power. Power ikiwa mingi. Saa zingine shetani naye pia anajaribu kukuvuta nyuma. Unajikutanga kama mwanadamu, spirit yako iko sawa, lakini mwili yenyewe imechoka. Unakuta asha wanajitolea, wanashikilia ule mchungaji. Si ati mchungaji ni mapepo ako nayo. Nguvu zingine zinamkujia. Yaani mbingu ilishuka ikamshukia mpaka sasa mwili uko aha, unikuishi kuanguka unaanguka.
Mungu anakutumia asha strong, wanakushikilia mpaka unahubiri. Shetani akifikiria ati sasa ndio utakwazika, kumbe hata ndivyo umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukweli wote uko hapa. Na kabla sijasema mahali pale, hebu tuende katika kitabu cha Samuel. First Samuel 16, mstari moja tu peke yake. First Samuel 16 mstari nafikiria ni ule wa mwisho 23 huko. Tusome. Na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu, ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu. Tusomee kwa Kiswahili yako ya mchungaji.
Kila mara yule roho muovu kutoka kwa Mungu alipomjia Shauli, Daudi alichukua kinubi chake na kuanza kukipiga.
Ati kila, turudie.
Kila mara yule roho muovu kutoka kwa Mungu,
Ngoja, kila roho muovu kutoka kwa Mungu alipokuwa anamjia Shauli ama anamshukia anamuingia Shauli,
kutoka kwa Mungu alipomjia Shauli, Daudi alichukua kinubi
Daudi alichukua, remember nilikuambia power kupitia kucheza vyombo. Daudi alikuwa anachukua kinubi
chake na kuanza kukipiga.
Anakuchukua kinubi chake na kuanza
kukipiga. Na roho huyo alimwacha Shauli, naye akaburudika na kupata nafuu.
Very good. Demon ilikuwa ama kuna roho mbaya Mungu alikuwa ameachilia. Hebu nikuulize, unafikiria hata pale nini? Kule Misri. Huyu jamaa alikuwa anakausha sana, alikuwa anaitwa Farao. Farao si ati alikuwa anatumiwa na shetani. Mungu mwenyewe aliambia Musa, hebu angalia mimi, hebu wale wachungaji ukwazika kwazika. Hebu angalia hiyo huduma ilikuwa na Musa. Musa anaambiwa enda na mimi nitamkausha. Sasa wewe unaenda. Hebu imagine. Saa zingine najitia nguvu na maneno zingine. Ati Mungu anaambia Musa, enda uwaambie aachilie watu wangu, na mimi Mungu nitamfanya moyo wake kuwa. Sasa wewe hiyo huduma utafaulu? Na hapa sisi wachungaji tunainua mikono tunasema tengeneza njia. Florence, enda hubiri na nita make sure washirika ni wachache. Siwezi kuvunjika moyo. Na nitakuja kuwaambia ni kwa nini. Nitamalizia na hiyo. Kwa nini as a pastor hufai kukwazika? Ndio nitie wewe nguvu, maybe one day utakuwa kuja kuwa kanisani. Utakuja kuwa na kanisa. Hili neno litakusaidia. Sasa Mungu anaambia, anasema nini? Neno la Mungu linasema aje?
Kila mara roho mbaya iliyoachiwa nafasi na Mungu ilipomjia Sauli, Daudi alichukua kinubi chake na kupiga. Ndipo Sauli angetulizwa na kujisikia vizuri, naye ile roho mbaya ingemwacha.
Yes. Roho mbaya iliyokuwa imeachiliwa na Mungu wakati ule imeinuka, Daudi alikuwa anachukua kinubi na anacheza. Kuna nguvu katika kucheza kinubi. Kuna nguvu na yule mtu ni juu ako connected. Huwezi cheza. By the way, yule mtu ambaye, for example, wacha nitumie hii. Praise team, Bwana asifiwe. Waimbaji wako kila mahali kwa makanisa, wako kwa madhabahu. Na do you know, kuna wale wanaenda kwa sababu wao wanajua kuimba. Na kuna wale mtu unajua kuimba lakini unaenda kama umemaanisha. Na hata unasahau wale watu mko na wao pale. Unazama. Unaimba kama umemaanisha. Mpaka nguvu zingine zinashuka. Unakuta wale mnaimba na wao wako chini na microphone. Why? Umeimba, umeharibu sura, machozi imetiririka, hai imeguza watu. Watu umewaambukiza.
Kiza roho. Mcheza keyboard naye anacheza akiwa amejitolea mpaka watu wanazama, watu wako chini. Music inafanya watu wako chini mpaka mapepo zinatoka. Bwana asifiwe. Nataka kuwatia nguvu wapendwa. Power ya Mungu ndani yako itaonekana ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, ukiwa umemaanisha. Tuliambiwa asubuhi na dada yetu Esther ati watu wanasulubisha Yesu kila wakati, na ni ukweli. Mtu Sunday ameokoka sawa sawa, wacha weekdays umuone. Umbwa, setani, takataka, we hiyo inatoka kwa mdomo yako. Na akapeana mfano mzuri. Watu wanasemanga yeye anakuwa roho mbaya. Watasema uko na roho mbaya kwa nini? Juu wewe si wa kabila yao, kiulimwengu wa giza wao. Na uwezi changanyikana na wale watu. That's why wataona wewe ni mbaya juu wanangoja umkae chini mvute ba utafutaje? Ni roho wa Bwana utafuta ama ni spirit zingine utafuta? Utakaa chini mgombane na huyo mtu asemange Esther aliniambia. Si useme, si uje utuambie Mungu aliniambia. Hata nikilala nililala na Mungu, Mungu akaniambia. Si utuletee hizo story. Utuambie nilipolala usingizi, nililala nikaota nikiletwa kanisani nikiworship. Kwa nini ulipelekwa kwa worship? Uko na power hata ukiwa umelala. Why? Haujachanganyikana na watu wa kukuchafua. Ukikaa na watu wa kukuchafua, utaota ukifanya usherati, utaota ukipigwa, ukipigana. Na hapo utastukia umepiga mwenzako, mumelala naye umempiga, umempiga. Kama ni mtoto umemuumiza mahali, ama wewe mwenyewe umeumia ngumi, umegonga ukuta ngumi, juu wewe kazi yako ni kujiachilia kwa ulimwengu. Kuna nguvu katika vyombo. Tumejua hivyo leo. Hata kwa praise team, waimbaji. Na si ati nasema kwa ubaya. Nataka level ile mna hata mko juu. Hata usiku nilikuwa nafikiria nipigie Pauline. Nimwambie uzungumza na Esther, umwambie take over kesho kwa maombi. Tunataka kuona akina Mama Brown wakilead prayers. Si lazima mimi hapa. Muombe. Kuanzia Sunday Esther ukuje ukuwe umejiandaa. Utupeleke kwa maombi. Tunataka kuona hivyo. Ukiwa wewe unaomba hapa kanisani, una lead prayers, wewe ni praise and worship. Wewe ni mtu, ni worshiper. Hata ukienda huko hautaweza kuchanganyikana na wale watu. Why? Umebeba power ya Mungu. Kuliko kusengenyana ni kuomba, utaomba demon ziondoke. Na ndio utakuta ukiwa na power ya Mungu utaenda katikati ya wamama walikuwa nasengenyana, nasema shu, asa na Esther tie huyu, nyamaza. Tie huyu muokovu. Wanakuheshimu hata kama wanakuita jina ya madharau, ni heshima wamekupea. Why? Uko na power ya kuwanyamazisha. Hawawezi ongea vitu zingine ukiwa hapo. Ndio unaona watakusengenya kama hauyuko. Ukiondoka tu wanaanza. Hawatakusengenya na kitu ufanyangi, watasema aliokoka. Siku hizi anahubiri. Umuonangi YouTube? Wewe umuonangi? Umuona? Kwa nini wanasema walikutazama? Hauonangi wini kwa wini? Umuonangi akiimba? Siku hizi ana praise. Anaombaga. Agnes nilimkuta analala anaomba. Yaani wanakusengenya na vitu, uko na power. Hawajawahi kukukamata kwa mambo mabaya. Wanakuonanga tu kwa maombi. So watakusengenya na kila unafanya kwa Mungu, na kwanza kitakufanya uende level nyingine. Haleluya. Omba mpaka wakianza kukusema wakusema na kazi ya Bwana. Waseme anafanya kazi kwa Mungu huyu. He, Mungu na yeye ni hivi. Kuna mmoja alinisengenya mahali, hata nyinyi mnajua. Ameenda kwa mchawi. Anaendea huyu dada. Mpaka wale walipigiwa simu walimwambia, he, unasema hivyo na ako hapa anaombewa maombi ya kila Sunday. Hawezi sengenywa na kitu ufanyangi. Kaa hivyo Esther. Kaa hivyo, wacha wao wanaona wewe ni mbaya. But kwa Mungu uko sawa. Ile siku watataka kuonja hiyo maji unakunywanga ndio watasema, oh, kumbe hata unanga ubaya. Ushaiona mtu akiambiwa usitembee na fulani ni mbaya. Na huyu mtu unaambiwa ni mbaya, anafua nguo peke yake.
Akimaliza kazi zake anajifungia kwa nyumba, utamuona tu na kabagi ameenda soko nini. Hebu siku moja jiunganisha na huyo mama muendanishe. Hautaisikia nasengenya mtu, ndio utaenda kwa nyumba useme, oh, kwa hivyo wale ndio wambaya. Kwa hivyo huyu mama hata ananga shida, ni innocent. Hata walisema nisikule matunda ya kwake ni mchawi. Kumbe hadi sio mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kinanda kinafanya mapepo zitoroke mpaka huyu jamaa anashangilia. Brayo, kutoka leo usikose kumchezea Bwana. Cheza kama umemaanisha. Kuna vile aliniambia anachezea Mungu ndio nini? Hachezangi kama nini. Ni vile saa zingine tukiimba vibaya tunamconfuse. Naye namwambia dude, bado tuna grow to praise team. Mtu wa understand. Hata Alex nilikuwa namwambia tu hivyo. Sasa Alex ananiambia ameshikilia huko. Na wale namwambia wao ndio wako perfect. Hapana, hata heri nyinyi mara 10. Naambia oh, kwa hivyo kuna utofauti eh? Si hata nyinyi mnaona mko sawa. Juu waimbaji wengine mtu ako nyuma ya ki na wakikorektiwa wengine wanakwazika, huwezi grow. Huwezi grow mpaka uite mtoto umshike, umung'oe ile jino hata kama inatingika. Usipomng'oa hiyo jino hata mea. Itamea ingine ikienda na huku na ingine juu. Haleluya. Lakini tukiambiwa hivyo kama vile dada yetu alituambia asubuhi, ukikorektiwa na mchungaji unaona anakosea. Hauwezi grow Simon. Mpaka nikuambie hapa kuna shida. Nikuambie tengeneza hii kola. Faa hivi. Huyo ni mchungaji mzuri anakutakia mazuri. Wakati nakuombea upate kazi ni kwako kunakuwa kuzuri, hautawahi kosa unga. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndiposa niliambia wapendwa wale tulikuwa nao wajuzi. Nimebariki wale wote walienda. Siwezi kasi anybody. Hata kama kuna mmoja anaongea mbaya, naambia Mungu kama akiwa hapa kwa hii madhabahu, hiyo miaka yote amekaa hapa saidi anaona Florence ni mbaya. Mungu usimgonge juu yangu, but geuza neno. Si yako kwa madhabahu. Geuza tu neno Bwana, umujulishe wewe ni nani. Jigeuze kwake kama vile ulijigeuza kwa Sauli. Juwezi kaa unaongelelea mchungaji vibaya na umeishi kwake, ni kama sasa uende kuongelelea kwenu vibaya. Kama Esther anatuambia mama ni mgonjwa. If you can imagine sasa anatoanisha mama. Ndio mama ni mbaya. Wale watu wanaambianga mzazi wa mtu ni mchawi, wanakoseanga sana. Not unless huyo mama ama huyo kweli alikuwa kwa ile madhabahu. Lakini hata kama alikuwa hivyo, sioni vile anaweza uwa mtoto wake. Ukiona huyo maybe kuna kitu ma covenant hivi. But umekaa kwa madhabahu ya mchungaji for many years. Saa hii ndio unaona ni mbaya. Mungu atuhurumie sana. Esther, Mungu awahurumie sana wale watu. Ni vile siwezi andika barua. Ningeandika barua na niweke muhuri, niseme apelekewe. Nimhubirie mahubiri. Naangalia watu hivi na wahurumia. Hata heri dada kama huyu. Tuko na testimony. Wewe uko na nini? Uko na nini? Wale watu wanapostingi vitu, unaposti nini? What are you posting? Do you know utazeeka? Esther, ile miaka yako ya 12 years ulikuwa hivyo? Ulikuwa so beautiful sana. Lakini saa hii juu unatafuta kafagara, unatafuta mboga ya managu. Lazima naye kijana yako ndiye atakuwa msupu. Ni ukweli. Tunafaa kuingia kwa maombi. Kuna mahali tunaelekea, kaburi kanafunua tu mdomo polepole. Utaenda pale ukiwa umefanya nini? Mwaka wa 2025 umeisha ukifanya nini? 2026 kuliko uende level ingine ndio unarudi chini. Ole wao. Mtoke hizo level wapendwa, wale wako hapa. Usiingie TikTok kukata watu na kutusiana pale. Hiyo iko na roho. By the way, hizo channels wenye kuleta walileta na sababu fulani. Na pia usiende kanisa mahali fulani ukiwa na sababu ya kulaani wale wengine. Siwezi laani. By the way, nimebariki everybody. Why? Sijaitwa kulaani. But Mungu akikukuta na kiboko ndio utajua. Bwana asifiwe. Ninajua kuna power inaweza toka kwa hii mdomo yangu na itimize jambo, lakini siwezi thubutu. Nisije nikafanyika mtu wa kulaani na kuua. Inawezekana Daudi, Elisha alisema aje na mulaaniwe.
Wanyama walitoka huko wakararua vijana. Wale watu unukia mchungaji, ni mukulea ukajua kusimama kwa madhabahu. Ndio sasa ndio unasimama hapo ni kejeli. Naye Mungu wa madhabahu atadilu na wewe. Tujichunge sana. Tujichunge sana. Kama Mungu aliweka demon, roho mbaya kwa Sauli, anaweza akaweka roho mbaya kwako. Na imagine yule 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 tu Mungu atasababisha Brian acheze kinanda, ndio hiyo roho iko kwako itulie. Ile kitu ambalo ni huzuni, mpaka vyombo ndizo zinakukomboa, sio mdomo wako. Hauna power. Yaani umeatakiwa mpaka hauna usemo wa kusema oh Mungu nikumbuke. Hauna ile sauti kama ya Hezekia. Unafinyiliwa pale kama huyu jamaa ambao utakula nyasi miaka yote. Miaka 7. Mpaka hiyo mwaka wa 7, tuseme kuruka mwaka tarehe hiyo 31 ndio macho ilifunguka akasema niki giki ndirona ni ndevu zangu zimetembea na Yesu hivi. Makucha zimetembea hivi. Si niliacha nilikiwa na wadada walikuwa nakata makucha. Kulienda aje? Ha? Mbona nyasi? Phew! Nilikuwa yani jamaa anaamuka mahali roho inamwachia. Ndiye anakumbuka mara ya mwisho niliona nchelo cha kuku. Sasa ati tumbili unanichekeza nini? Nani anakuta wanang'ang'ana na tumbili na swala inakula hapo na yeye hapo macho hiyo siku ya mwisho macho funguka, anakutana na swala inamwangalia hivi. Don't joke with God. Hapa ndipo jamaa anakuta hey, nitakaa kama ule mtu alikuwa anatafuta matawi. Alikuwa anaitwa nani? Adamu. Anakuta anafanya sijaino hadi huku. Je, alafu huku kulikauka na makucha zilirefuka mpaka anavurutanga kama kamba. Yaani Mungu anaweza akakasirika akaweka roho pa akakuandikia mene mene tekel parish. Vitu zingine siuangaliange kwa Biblia unasema Mungu nisaidie. Nilikuwa nifuke mpaka lakini. Mama Brayo, Bwana asifiwe. Ulikuwa umehama. Brayo ndiye anaweza kumbuka. Kuna mama alinitusi. Akaniambia mimi ni bilionea. Mnamkumbuka? Pale tulikuwa tunaishi. Aliniinukia. Na akasema hata kwa kanisa kuna manyoka huko chini ya viti. Sijui na walikuja na wakakula mchele na wakabeba. Nilikutana na yeye juzi akanitolea ushuhuda. Na waambia sijui kama niliwaambia. Ule mama niliuliza tu kiatu ya huyu ilipotea. Sijui Mama Brown ulikuwa hiyo wakati kiatu ya mtoto ilipotea. Kuna mama aliishi pande hii na akasema ni yeye nimemwambia ameiba kiatu. Sijui kama unamjua mama mwembamba. Kitoka kwa mlango hapa kwa stairs hapo. Kwa nakaa door 5. Nashuhudia kitu. Aliniinukia. Akanitukana na mpaka hii kazi ya Mungu. Lakini wacha nikuambie. Ndike hujalionewe, siwezi fanya nini? Ni kuna kitu nakuja kumalizia naye hapa. Mimi nikamwambia mimi si pastor wako. By the way, mimi sio pastor wa everybody. Kuna neno alitamuka, sikumrudishia kwa ubaya, but nilinyamaza. Why? Kuna yule anasikiliza. Nilikutana naye hapa juzi tu, tuseme ni Saturday, last Saturday. Akaniona, akanikimbilia. He, ni Kikuyu. Ananiambia niliambiwa hata ulimwagiliwa mafuta. Haki wewe. Watu unajua kile wanasema ulikuwa mzuri. Haki wewe ulitusaidia pale, ulitufanyia, ulifanya. Sasa ndio wanasema. Hata wale walikuchukia wanasemanga wa ulibarikiwa. La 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 la. Nikajua nimesisikia na wengine na wengine. Unaona ule mama Fide wega ya mrathimire, oi Ngai ahujagia. Wewe mama ananga ubaya na mtu. Helelelele. Lakini kuna kitu moja aliniambia. Yeye mwenyewe ndiye alifungua mdomo hata akanikumbusha. Akaniambia Siku nilikuinukia na ukaniambia upiganangi ya mwili. Yeye ndiye aliniambia, ananiambia vita, nilimwambia wewe wajirire, uliniambia upiganangi ya mwili, unapigananga ya roho. Ukisikiza mvua hautasikiza hii. Hiyo mvua hakuna mahali utaipeleka. Akaniambia nilipoenda kwa nyumba tulikupangia. Hata yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasema hata ukipelekwa kwa mchawi tulisikia kila kitu. Yeye hakunipeleka but aliambiwa walikuwa wamenipeleka, na mpaka walikuwa nasema ninafaa nikufe, na akawa anasema magonjwa inipate, lakini kuna kitu kilinifanyikia. Alikuja akagongwa na kansa ya matiti, amelazwa 1 year na dada mwingine Mkamba ako pale, ni rafiki yetu. Kaniambia walilala kwa ward moja na hawakuwa wanajuana, kwa sababu ule mmoja naye aligonjeka mpaka akawa sasa amebadilishwa sura, si kama yeye, isipokuwa tu ujue ni yeye. Akaniambia kuna mtu alikuja, wale wanazungukanga kwa ward, akakutwa na mmoja wale wanaombanga nabii, akaja akamkuta akamwambia, wewe hujagonjeka, kuna mchungaji ulitusi, ulimuita, sijui aliniambia aliniita, niweje hiyo siku sikia. Alikuwa anatamka ndio ajijaze kwa wamama. Na mimi nikamwambia sipiganangi hivyo. Akasema nabii alikuja akamwambia hujagonjeka, lakini kuna mama mchungaji mliishi na yeye kwa ploti moja, lakini huyo mchungaji ni mtu wa Mungu, ulimtukana na hata ukamwambia. Sasa akikaa kama anasahau, akamwambia ulimwambia mama yenu ni milionea, ako na gari ya milioni 5. Akakumbuka, he, ni wafide. Akasema namjua mama, akaambua na hata ushaenda kwa kanisa. Ni yeye alikuwa ananiambia hapa pefa tu ako hapo. Akaniambia uliambiwa wewe sasa itabidi utafute ule mama umuombe msamaha, mjuu Mungu alikuonga. Hati akasema na huyo mama nilikutana naye hatuna ubaya na yeye. Akaniambia nitazaa msichana na ndio nilizaa. Lakini amezaa na hajanyonyesha mtoto. Nisikilize tu. Bwana asifiwe. Mimi nilipomuona pale, kumbe hata ndio imemkula kabisa, lakini unajua aliponiambia na kataa kunionyesha. Sasa hapo ndipo niliona na macho vile kuko. Akaniambia yeye aligongwa na Mungu na alitumwa kutoka kwa ward. Amekaa 1 year. Mimi sijui venye alienda. Hata nilihama na nikaenda na huko. Bwana asifiwe. Sasa akaniambia aje nitamkie tu neno, hata kama napona hapo pengine pamebaki nipone kabisa. Mimi nimwambia sina ubaya, but nikamwambia sasa umejua utofauti wa wale watu mlikaa na wao wakawaambia mimi ni mbaya. Umejua tunda ya hiyo mti? Akajua kweli nimejua. Kumbe wewe ulikuwa sawa. Niombee hata huyu mtoto wangu akuwe sawa. Bra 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 tukaongea. Nataka kusema namna gani? Ukiwa na power ya Mungu usiikimbize kuitamka mambo mengine, ita happen. Saa zingine nyamaza, maana unajijua. Mimi najijuanga. Sijui kama wewe unajijua. Lakini si unajijua. Najua usiseme ni pastor tu, hata wewe. Mtu anaweza akakuinukia ukatamka kitu kikamhapenia. Saa zingine chunganga, unaambia Mungu nishike tu. Lakini kama ni power inaweza komboa yule mtu na iinuke kabisa. Juu ukisema ni kuinua utaua watu wengi. Na ndio unaona kinumbi kinachezwa, demon inatulia. Na ule mtu anarudi sawa, anakuwa chonjo kabisa. Sasa ule mama nilimwambiaje, sina ubaya, niko sawa, lakini tuko marafiki. Akaniambia aliambiliwa kwa kitanda ya ward. Na vile aliambiwa kesho utakaa utamaliza wiki utatoka. Na ukishatoka siku moja utakutana huyo mama na umwambie. Yeye ndiye aliniandilia kila kitu. Akaniambia vile alinifanyia, vile nini, mimi sijui. Ati walikuwa naona naenda kanisani wanabaki wakinitusi. Na wewe fanya hivi Esther. Wacha watu waone wewe ni mbaya. Usibadilishe usemi wao. Na niliwaambia mtu akikujua wewe ni shetani, yeye ndiye anajua hivyo juu wewe yuko hivyo. Kuna wale niliwaambia ukiambiwa wewe ni umbwa, wewe si unajua uko na miguu mbili. Na shida kujitetea ya nini? Si unyamaze. Nyamaza juu hujui mbingu nayo inasema nini juu yako. Wacha watu waseme, lakini Mungu wacha aseme juu yako. Mungu ndiye anakujua.
Watu wanaweza sema hujaokoka, but nani anajua wokovu wako? Ni Mungu. Unajua watu wanatakanga wokovu wako waupime hivi, ikienda hivi, waitoshanishe vile wanatoshanisha ka box, ndio wataamini. Na tena wanataka uingiane na wao hivi, spirit yako iamuke, ndio uwe na power ya Mungu ya kuinua Mungu, na Mungu anainuka na anainukia maadui. Haleluya. Tunaenda hiyo ingine ya mwisho, Zakaria 12 mstari wa 10. Zakaria 12, wachana na mvua, jua hata lazima itanyesha, tupende tusipende, lakini lazima neno la Zakaria tutalisikia leo, hata kama mvua iko juu, hatujui mvua ni ya leo ama inaenda mpaka kesho. Mstari wa 10 inasema namna gani? Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Nataka Simon utusomee kwa Kiswahili yako pia.
Zakaria 12:12.
12:10.
12:10. Wazao wa Daudi na wakazi wa mji wa Yerusalemu nitawajaza roho ya huruma na maombi, nao watamtazama yeye waliomtoboa. Watamlilia kama mtu amliliavyo mtoto wake wa pekee, au kama mtu amliavyo kwa uchungu mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu mjini Yerusalemu, kama maombolezo ya kumwomboleza Hadad Rimoni katika mbuga ya Megido. Nchi itaomboleza, kila ukoo utaomboleza peke yake, wanaume peke yao na wanawake peke yao, ukoo wa Daudi peke yao, ukoo wa Nathani peke yake, ukoo wa Lawi peke yake, na ukoo wa Shimei peke yake. Jamaa zote zilizosalia zitaomboleza, wanaume peke yao na wanawake peke yao.
Hiyo yake ni mrefu kweli kweli. Nasikia ifanana. Neema itashuka. Neno ya mchungaji inasema aje? Huruma. Mungu ataweka huruma ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kaa mtu ambaye ako na maombi. Unasikia kama vile nimekupatia habari sasa. Wale watu waliponiinukia, hata wengine nyinyi. Kuna mtu huenda alikufanyia vibaya. Bwana asifiwe. Wakati huruma ya Mungu itashuka juu yako, utawaomboleza tu. Utawahurumia. Huwezi hurumia mtu kama una ile neema ya Mungu. Sijui kama ushaiona watu wanaangamia juu walikuinukia mpaka unawahurumia. Haleluya. Huruma ya Mungu iwe juu yako. Huruma ya Mungu iingie ndani yenu, ili wale watu wote wameshawahi wainukia, hata waamini kuwa wewe uko na Mungu. Nasikia pastor, power ya Mungu ndio tunalilia jioni ya leo ama mchana wa leo. Power ya Mungu. Tunaenda kumalizia katika kitabu cha John 18. John 18. Na usiseme nimesoma vitabu mingi, ni kwa sababu nataka usikie neno la Mungu. John 18. 4, 5 and 6. Mistari mitatu tu. Twende mstari wa 4. Maandiko inasema aje? Basi Yesu hali akijua yote yaliyompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Mstari wa 6. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Power. Hapa nayo ni power ya mdomo ndani ya Yesu Kristo. Na nimekuambia mpaka uwe muombaji. Neno la Mungu linasema aje? Yesu alipokuwa ametoka pale mlimani kuomba, alikutana na akina nani? Wale watu wanakuja kuenda kumsulubisha sasa. Akawauliza, mnatafuta nani?
Maana ameomba mpaka amebadilika, hata hawamjui. Wanaenda kutafuta mtu hawajui. Mpaka Yesu anawauliza, mnatafuta nani? Naye wao wakasema tunatafuta Yesu Mnazareti. Bwana asifiwe. Ati wanasema nini Pastor Simon yako? Tunamaliza na hiyo, tuende tukanyeshewe. Si mnatamani mvua?
Yohana 18 mstari wa 3.
Ehe.
Hivyo Yuda akaja kwenye bustani akiongoza kikosi cha askari Warumi na baadhi maafisa kutoka kwa viongozi makuhani na Mafarisayo. Nao walikuwa wamechukua taa, mienge na silaha.
Yaani walikuwa wamechukua taa.
Walikuwa wamechukua taa, mienge na silaha. Yesu akijua yale yote yatayompata, akajitokeza mbele yao, akawauliza, mnatafuta nani? Wao wakamjibu, Yesu wa Nazareti. Yesu akawajibu, mimi ndiye. Yuda aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Yesu alipowaambia mimi ndiye, walirudi nyuma na kuanguka chini.
Bwana asifiwe. Hii jambo niliposoma hilo neno hata nilicheka. By the way, sikuwa najua kuwa kuna watu walianguka kwa sababu ya power. Power. Na hii power inatoka wapi? Power inatoka wapi? Eh? Kwa maombi. Hii ya Yesu inatokana na wapi? At Jesus, knowing all that was going to happen to him, went out and asked them, who is it you want? Jesus of Nazareth, they replied. I am he, Jesus said. Yani power ya Mungu inatokana na kusema ni mimi huyu. I am. Kumbuka neno la Mungu pale katika kijiti kinachomeka. Aliuliza, Musa aliuliza, nitaenda kuwaambia ni nani amenituma. Mungu alimwambia aje? I am who I am. Hiyo ni neno liko na power. Power. Yesu anawauliza, mnatafuta nani? Tunatafuta Yesu Mnazareti. Na mpaka huyu jamaa msaliti ako hapo. Akawaambia, ni mimi huyu. Hamunioni? Ni mimi huyu. Yaani Yesu vile aliambiwa, kama ni wewe ungetoroka mbio. Lakini maandiko inasema akijua yale inaenda kumpata sasa. Na sasa ndio amekuja na mapanga na mandigilo na mandoano na matiangas, wamekuja na bunduki mpaka hawajui ni nani wanatafuta, na wanaongea na yeye, umetuonea Yesu Mnazareti. Nani mnatafuta? Juu naona wakishika Yesu wanauliza, nani unatafuta nani? Tunatafuta Yesu Mnazareti. Umemuona mahali? Yaani Yesu ameomba mpaka amewachanganya. Unaweza omba mpaka uconfuse your enemy. Kama wamekupangia kuja kukuua, wanaulizana ako wapi Simon? Kama vile tulihadithiwa na mchungaji Bishop pale tulikuwa mkutano, alikujiwa na ma CID na juu yeye alikuwa amevaa vingine, wakaja wakamuuliza wapi bishop wa hii kanisa, naye akawaambia hayuko around, akija nimwambiaje? Tulikuwa tumeanguka na kicheko. Akaniambia mchungaji, hizo kola usivae kila wakati, sometimes kaa hivyo. Na tunakuta unaweza kuja kwangu nikute na kaa tu madhe. Naweza kutana na wewe tukiwa kwa duka tunanunua kioski moja. Not unless uniite pastor, mimi sinanga hizo. Ate na hizo na hii ujue mimi ni pastor niuzie mzuri, what for? Ya nini? Si unijue mama akona katoto kanaongea. Mimi najijua. Na ile power niko Mungu amenipa, najua mahali inafaa kufanya kazi. Hiyo ukinikuja wrong ndio utasikia. Nilikutwa na watu wa Jehovah Witness somewhere pale.
Wananikujia hivi, niliwaangalia, nilianza kuwatolea neno 111. Kwa kwani wewe ni pastor? Nikamwambia kwa nini hiyo neno ha? Hai. Nikawaambia kuna time for everything. Saa hii nafua. Si ukuja kunikalisha hapa. Nimekutokelezea kwa geti, niko na masabuni na ndio unaniambia wakati ati utakuta mpaka nasimamisha, mpaka niuliza mchungaji, mnasimamisha ati eh. Wewe umebeba mteja unaambiwa simama kidogo. Neno la Mungu mwambie there is time for everything. Nilikuja kujua hawajui kuwa kuna neno linasema wakati wa nyakati fulani. Ananiondolea maandiko, ananifungulia maandiko kitabu cha Zaburi. Mimi mwenyewe namsomea kiwapo, musikae chini barazani mpaka yeye mwenyewe ajui. Anasoma na anatafsiri vile ilivyo, hailivyo. Kwa nini? Jijue kutoka leo uko na power. Wakikuja kukuconfuse na neno, wacha wakute mtu anajua neno. Nililetewa mwenda wazimu mwingine, sijui ni mchawi hapa, na dada yetu alikuwa na praise hapa. Mtu ameshamwambilia pale kwa kazi ati I am who, sijui alimwambia aje, I am the, sijui I am the end and I am the beginning. Sasa huyu dada akajua huyu anaweza akatumiwa na Mungu. Nikamwambia uniue. Wewe hujui. Ndugu alipokuja hapa, anazungusha macho ni kama iko na nyoka ndani. Mpaka sasa mwenyewe ananiambia najua neno. Nikamwambia sasa tuende kazi. Fungua neno, wewe naye dada fungua yako. Haya tusomee. Aliposoma anasoma vice versa, nikajua wow. Wow. Nikamwambia dada uwe makini. Kuokoka si kusema uokolewe na kila mtu akikukuta kwa barabara, utabeba mashida. Huyu ndugu alipokuja hapa nimwambia, ananiambia nataka nimuombee aokoke. Ananiambia na usinisongelee sana juu tutaanza vita. Na usiniguse na anointing. Anajuaje kuna anointing? Niliuliza dada, ule mtu umemuona sasa? Demons zinajua ukiwa na power, mpaka akaanza kusema wewe uko na power. Na hawa unaridi hapa unawaombea na hawaombi wengine. Aliongea ukweli. Niko na shuhuda mbili za watu wamekuja hapa wakiwa wamepagawa na mapepo. Wacha hata roho ya shetani ikijaribu kukunyemelea usiku ijue, hata kama tunaenda hey, maybe tukute leo ndiye alianguka. Jule tunajua Saimo. Saimo anakuanga na Mungu hapa kwa hapa. Power. Maana kuinuka tu blanketi ya gonge mguu hivi, madimoni sisi tumeisha. Why? Mpaka blanketi iko na power. Yesu akawaambia, I am here. Ni mimi huyu. Kusema tu hivyo, maandiko inasema walitetemeka wakarudi nyuma, kaa chini. Power. You need power. Hata kupreach this gospel tunahitaji power ya Mungu, sio kujiweka ile kitu tunawekanga pale ya tukutuku. Hapana. Lipuka neno kulingana na vile umelisoma, umeunderstand, plus wewe umejua nani amekuita. Tusiimitate neno kutoka kwa wengine. Soma neno kutoka kwa Biblia. Wacha Roho wa Mungu aingie, akoroge, apike, upatiwe kitu kimeiva, alafu pelekea washirika, uambie sasa kula. Na wale ambao hawakuli, wewe ukiwa mchungaji, ukijijua vile ulivyo hautakwazika. Maana wengine watakwazika juu ya neno, but wewe hautakwazika. Utajua Mungu ndiye alinitengenezea hiyo chakula na nimeitest, iko sawa. Sasa nawaambia kuleni. Wale watu hawakuelewa mwili wa Kristo ni nini. Walimchukulia mapanga kumuua. Aliposema I am the flesh, mtanikula. Yeyote atakula my flesh ataishi. Wengi wakaingiwa na tukule nyama yako. Pia. Juu wao walifikiria ni nyama kukatakatiwa, wakashuhudia wakule. Wengine wali understand hivyo, but hii ni ya kiroho. Aulaye mwili wa Kristo na akunywaye damu ya Yesu Kristo ataishi milele na milele. Neno la Mungu liko na nguvu. Ukiingia kwa Mungu na ujue Mungu ni nani, alafu then plus maombi. Yes, kama mwanadamu utalemewa sometimes, but kuna neno moja tu utasimama. Yesu Kristo aliambia demon aje, imeandikwa. Satani anamwambia Usimjaribu Mungu Mungu wako. Iko na power. Shetani anamwambia imeandikwa, utangojewa pale chini hautagongwa. Na anamwambia imeandikwa. Wewe maombi yako unaombanga vile shetani anaweza kukufuata nyuma ama vile anaweza kuondoka karibu na wewe. Kuna vile ukisema Jesus naye ako nyuma, Jesus, Jesus. Juu power ile unatamka nayo Jesus haina nguvu. Hata demons wanajuanga, hata ukitamka tu jina tu Jesus, hata sisi tutatamka Jesus. But kuna vile unaweza tamka Jesus ukiwa na power, litetemeze kila kitu. Na ndio unaona jina power ya Yesu. Yesu tukimtamka hapa na power, watu huko wanapokea. Na kama mtu ana pretend haukai sana, utajikuta umeenda kwa mapretenders wale wengine. Maana hapa hakuna kupretend. Kwa nini some people wanasema wana miss kurudi hapa wengine? Why? Kuna kitu wame realize ama wamesikia. Kuna utofauti, lazima usikie utofauti wa hii na ile ingine. Maana hapa sikujifanya. Na nawaambia ukweli. Na ndio unaona nikiambia dada yetu na wale, sasa muanze kuridi watu kwa maombi, maana hapa sikujagi kupretend. Hizo nguvu za Mungu zinashuka, zitashuka kwenu, zitashuka. Tuliona dada yetu hapa, dada yetu Pauline aliomba maombi mpaka demon zinaanza kulipuka huko. Why? Bora tu umejiconnect na Roho wa Bwana, unaweza ukatumiwa na Mungu. Na usishukiwe leo halafu kesho ingine utawahi shukiwa. Na iwe hivyo, iwe hivyo, mnasikia? Hivyo hivyo. Ile mshipi unaona imevaliwa pale, imevaliwa na watu wangapi wakiweka chini? Maana hawajui meaning ya hiyo, hawajui. Ile wakati utaelewa meaning ya hii, hautawahi joke. Wanafikiria ni kamba ile ya kuweka pale, ya kamba ya kubeba mzigo, unaweka, unaweka, unaweka. Inaweza ikafanya mtu apigwe na Mungu. Maana hii ni kazi ya Mungu. Kuna watu wanaweka hata hizi Biblia, Simon ni mshuhuda. Mtu anasimama leo hapa anahubiri mwezi mzima, halafu kisha baadaye hamuoni tena. Wanafikiria hii ni kitu ya kuchezea. Hii si kitu ya kuchezea. Kila unafanya, my friend, maliza. Yesu alipokuja hapa duniani alimaliza, na tunaona mara ya mwisho akijua kile kinaenda kumtendekea. Ilibidi ajisalimishe kwao. Msishinde mkistruggle, I am here. Na kusema tu hivyo, na wanaanguka, wako na karobosa, wako na machine gun, wako na tear gas, lakini jina Yesu, mimi niko hapa. Power from heaven, power kutoka kwa Yesu, power ya backup ya maombi ya Yesu Kristo inafanya watu wanaanguka. Hata wewe utawaambia mimi ni mtoto wa Yesu, hiyo power itafanya watu watetemeke wengine. Usiishi kujidharau tena. From today, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii nayo mniruhusu tu kwa dakika moja, nimemaliza mahubiri. Nataka kuisoma kwa sababu ya wachungaji tulio nao hapa. Najua Mungu atatusaidia. Na hii imenikujia, hata dada yetu amenichemsha mahali. Hii sasa ni ile kuongezea tu. Nikuambie wewe ukiwa mchungaji. Mchungaji, hebu angalia Yesu Kristo. Chukua mfano wa Yesu Kristo. Alikuwa na wafuasi 12. Na siwezi kuwaambia muwe mnajiencourage ati wakati watu hawako ama nini. Fanya kazi ya Mungu. Aidha kuna mvua ama hakuna. Aidha watu ni wawili ama ni mmoja, ama uko peke yako. Kwani yule mtu anahubiri sokoni ako na washirika? Ako pale peke yake. Aidha unanunua ama ununui, haumzuilii kusema kile kilimleta sokoni. Aidha utatoa ama utoi, hata kesho ako huko. Ukwazike usikwazike, maana yeye sio pasa wako. But katika ile sauti itakomboa mtu mahali pale. Neno la Mungu linasema aje? Haliwezi enda bure, lazima litamrudia, limefanya kazi. Yes. Wewe jifanye huwezi hubiriwa na huyo mchungaji ako na suti moja tangu Januari. Wewe jifanye tu. But jua sio pasta wako. Ni pasta wa mtu mwingine mahali atasaidia mtu. Na hii neno nataka kulinena kwa wachungaji. Plus mimi na wale watakuja kuwa wachungaji. Nilikaa chini hapa nikatafakari juu Mimi si mtu ati wa kukwazika ati juu umeenda ama umeacha kazi ya Mungu. Wala nimeangalia, nimewapatia nafasi ya kuhubiri hapa, wangekuwa mbali sana. Lakini kwa sababu haujaamua, utajikuta tu unafanya ile kazi tunasema zero grazing. Unakula, unafanya kazi ya mahali pamoja. Kama mchungaji, usifikirie, usibebe mawazo ya kukubalika na everybody kama mchungaji. Kwa hivyo wale watu wanafikirianga ati lazima nikienda fulani Florence atakwazika ama nini. No, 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 no. Wanasema ya kwamba inakuanga hivi. Maybe sio wewe haukuwa wa mahali hapa. Usifikirie ukiwa mchungaji utakubalika na kila mtu. Hiyo ni one. Hiyo number one, ufikirie, useme hivyo ama uiweke hivyo. Hiyo ya pili, ujue ya kwamba hautakubaliwa na kila mtu, hata kama ni wale mlisoma na wao. Usifikirie ati ukienda mahali utakubalika juu wewe ni pastor. Wengine watakuchukia. Na ninaongea hivyo ndio wale wako hapa washirika, tujue kazi yetu katika hii madhabahu. Na tukijua mwito ule uko na mchungaji. Mchungaji hajaitwa kuja. By the way, ukija, Mungu alikuwa amekuandaa. Lakini ulipokasta akakuhamisha, akakupeleka mahali pale unafaa. Na ndio unaona mtu ambaye anafanya vituko kwa madhabahu, huenda hiyo madhabahu iko hivyo, but hapa kuna nonsense siwezi entertain. Kuna vitu siwezi nika entertain. Na ni vibaya sana kama wewe mchungaji kuvunjika moyo ati kwa sababu watu hawajatambua nguvu zilizo ndani yako.